Soma la Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanyweshea mataifa yote vinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, au kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Hilo ni neno la Bwana. Mafungu haya ambayo nimeyasoma ni package, ni kiini cha package ya utume tulio nao tunaopaswa kupeleka kwa ulimwengu. Utume kama ambavyo tumekwisha kusema ni mdundo wa moyo wa kanisa. Kama ukikoma, kanisa linakoma kuwako. Kila taasisi, kila programu ya kanisa na kila tendo la kanisa lina maana na haki ya kuwako ikiwa tu linajihusisha na utume. Uhai wa kanisa unategemea utimizwaji wa utume wa Bwana. Kupuuzia utume huu ni kujikaribishia udhaifu wa kiroho na hatimaye kifo. Mahali ambapo hapana ushuhudiaji wa makusudi kwa ajili ya wengine, upendo wa Kristo hupoa na imani hufifia. Wakristo wa awali walichukulia agizo la utume kwa uzito mkubwa. Waliwekeza kila kitu walichokuwa nacho katika utume. Waliwekeza muda wao, waliwekeza mali yao na hata maisha yao wenyewe. Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kwa Kiingereza The Desire of Ages, kuna nukuu inayoenda hivi. Anasema, agizo la Mwokozi kwa wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mkaihubiri kote Injili, lilihusisha waumini wote, lilihusisha waumini wote hadi mwisho wa wakati. Ni kosa kubwa kufikiri ya kwamba kazi ya kuongoa wengine ni kazi ya wachungaji waliowekewa mikono peke yake au waliotengwa peke yake. Agizo lile ni agizo la kila mfuasi wa Yesu. Tumepewa agizo kubwa kuwa mawakala wa mabadiliko na kuwafanya wengine wanafunzi. Mwanafunzi ni mtu wa namna gani? Katika lugha ya Kibiblia, mwanafunzi ni neno linalotafsiriwa kutoka kwa neno mathetes. Mathetes ni mwanafunzi ambaye anaiga kile ambacho mwalimu wake anakifanya. Mfano mzuri wa mwanafunzi anayeitwa mathetes ni kama wachezaji wa mpira wanapokuwa na kocha, namna kocha anavyoelekeza kupiga mpira, na wao wanapaswa wafuate vile, watende vile. Lakini mfano mwingine mzuri Wa mtu anayeweza kuwakilisha wanafunzi ni kama wale wanaopigana kareti, wanafundishwa na master, wanafanya mazoezi, master akifanya hivi na wao wanafanya hivi, akifanya hivi na wao wanafanya hivi. Mwanafunzi ambaye anaitwa Mathetes, aliyetafsiriwa kama mwanafunzi, ni yule ambaye anaiga kile ambacho mwalimu wake anakifanya, yaani anauvaa uhusika wa mwalimu wake na kuanza kutenda kama mwalimu wake alivyotenda. Na unajua sisi kama wanafunzi, mwalimu wetu ni Yesu. Kwa maneno mengine ni kwamba kama wale wengine wanavyofuata kutenda matendo ambayo walimu wao wanafanya, sisi pia imetupasa kutenda matendo ambayo mwalimu wetu Yesu Kristo alikuwa anafanya.
Amina.
Na jambo ambalo alikuwa anafanya ni ushuhudiaji. Amen.
Amina.
Mwanafunzi ni mtu anayeitikia kwa imani na utii wito wa neema ya Yesu. Kuwa mwanafunzi ni zoezi la maisha yote la kuifia nafsi na wakati huo huo kumruhusu Yesu kuja na kukaa ndani ya moyo. Wanafunzi ni uhusiano unaotengenezwa kwa makusudi kabisa, ambapo tunatembea pamoja na wanafunzi wengine ili kutiana moyo, ili kujengana, ili kupeana hamasa kila mmoja na mwenzake katika upendo, kusudi kukua kuufikia ukomavu katika Kristo. Hii inahusisha kuwawezesha watu wengine kuwa wanafunzi kama sisi. Kila mwanafunzi wa Yesu ameitwa kuwa mshiriki katika kueneza utume wa Bwana wake. Kazi ya kuwafikia watu wa mijini na vijijini inahitaji juhudi za kila mmoja wetu. Kila mmoja ameitwa kutumika. Amen. Katika kitabu cha Gospel Workers ukurasa wa 352 mwandishi anasema ya kwamba kazi hii ya Mungu duniani haiwezi kumalizika mpaka wanaume na wanawake wanaounda ushirika wa kanisa watakapokuja pamoja kufanya kazi na kuunganisha juhudi zao na zile za wachungaji na viongozi wengine wa kanisa. Ona hapa anasema kazi hii ya Injili haitamalizika mpaka wanaume na wanawake wameungana kutia juhudi zao za utumishi pamoja, wakishirikiana na wachungaji na viongozi wengine wa kanisa, ndipo Injili itakapokamilika na ndipo Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja tena.
Amina.
Katika ulimwengu wa asili sawasawa na ulimwengu wa kiroho kuna sheria za mavuno. Mojawapo ya sheria ya mavuno ni kwamba ili kupata mavuno ni muhimu kwanza kupanda mbegu. Hauwezi kutarajia kuvuna mavuno ikiwa haujapanda mbegu. Hakika hakuna mkulima anayetegemea Mungu kufanya muujiza wa kuotesha mbegu ambazo hajazipanda. Wakati mbegu za wema na mbegu za upendo zinapopandwa, Roho Mtakatifu ataongoza watu wake kusikiliza sehemu ya kisa kilichobakia. Unajua, kama vile wakulima wanavyopanda mbegu ili wapate mavuno, ndivyo ambavyo ili kuongoa roho za watu ni lazima upande mbegu za neno la Mungu. Na unajua sisi kama waumini wa kanisa tumeitwa kuwa wapandaji wa mbegu. Ni kwa jinsi gani mtu binafsi, mimi muumini wa kanisa, mimi mama, mimi baba, mimi dada ama mimi kaka, ninaweza kupanda mbegu za neno la Mungu katika mioyo ya watu? Ziko njia mbalimbali. Njia moja unayoweza kupanda mbegu kwa mtu mwingine ili amfahamu Yesu ni kupitia muonekano wako. Unapokuwa na muonekano kinyume na muonekano wa watu wa mataifa, unasababisha mtu ajiulize huyu ni mtu wa namna gani? Unapata fursa kumwambia mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini njia nyingine ni ya kutumia vitabu. Unaweza ukanunua vitabu na ukampa mtu kitabu, yeye akajisomea mwenyewe akaelewa mapenzi ya Mungu. Yako masomo ya Sauti ya Unabii. Yale masomo yanauzwa 1500 seti ya mafundisho 21. Kwa hiyo mimi kama muumini naweza nikapata angalau seti hii moja kwa shilingi 1500, halafu nikamtafuta mtu ambaye anaposoma yale yameandaliwa kama masomo yanayofika 21. Lakini yako masomo mengine pia ya shilingi 3000 na viko vijizuu. Lakini iko njia nyingine ya kwenda kuongea naye ukiwa na Biblia na mkaongea maneno ya Mungu kutoka kwenye Biblia yenyewe. Wapendwa, nataka niwakumbushe ya kwamba zile ziara ambazo Mungu anazibariki za kuwatembelea watu sio zile zilizo mdomoni, ni zile zilizo kwenye matendo miguuni. Vitabu ambavyo Mungu anaweza kuvibariki ni vitabu vilivyotawanywa, sio vilivyoko nyumbani kwako mchungaji. Maombi pekee ambayo Mungu anaweza kuyabariki ni maombi yaliyoombwa, sio maombi ya kufikirika kwenye kichwa. Mafundisho ya pekee ambayo Mungu anaweza kuyabariki ni yale yaliyotolewa, sio yaliyoandaliwa kwenye karatasi. Mikutano ya pekee ambayo Mungu anaweza kuibariki ni ile ambayo watu wameshiriki, sio ile ambayo wamesimulia. Matendo yake ya ukarimu ambayo Mungu anaweza kuyabariki ni yale ambayo watu wametendewa, sio wamehadithiwa. Daima kumbuka ya kwamba Mungu anakutegemea kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wengine. Katika kitabu cha Warumi 14, 13 na 14, neno la Bwana linasema ya kwamba kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Fungu hili linaonyesha ya kwamba ili mtu aweze kusikia ni lazima aambiwe. Ukiangalia mstari wa 14 na 15 anasema, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Wapendwa, ninapohitaji kumaliza kwa somo hili ambalo nilisema litakuwa fupi, nitoe rai yangu ya kwamba tunapopangwa kuwa mtaa, tunaitwa kuwa mawakili waaminifu. Amen. Tunapopangwa kuwa mtaa, tunaitwa kuwa washuhudiaji, wainjilishaji, watu ambao wanasukuma mbele gurudumu la Injili. Kuna jambo ambalo huenda usiweze wewe, lakini liko unaloweza kufanya. Huenda usiweze kuwa na mkutano mkubwa, lakini unaweza ukawa na somo la Sauti ya Unabii. Unaweza ukawa na kitabu fulani. Unaweza ukafanya kitu fulani hata kama huwezi kufanya kingine, lakini kipo ambacho unaweza ukafanya na Mungu anakibariki kile ikiwa kimefanywa kwa moyo mkunjufu na Mungu anakuhesabia haki. Amen.
Amen.
Mungu awabariki mnapopanga kuwa mawakili wema na mnapopanga pia Kuwa washuhudiaji wa Injili.